Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, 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 sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, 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 sitarudi. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Leo na kaujumbe kadogo. Nataka niongee tu ya kwamba mwanadamu kuna uwezekano wa kuishi duniani pasipo kuumwa. Napoimba msalaba mbele, cha kwanza namshukuru Mungu sana hata tu kwa uzima huu alionipatia, kwa namna ambayo leo niko hivi. Nadhani nimeongea sana kwa mimi ni moja mtu ambaye nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi kabisa kwa sababu ya magonjwa mengi yaliyokuwa amenikunja, maumivu mengi. Yaani nilifika hatua nikajikatia tamaa ya kuishi, sababu nilikuwa naumwa pumu. Nilikuwa naumwa pumu. Pumu ni ugonjwa ambao ni kweli kabisa hautibiki. Pumu ni ugonjwa ambao hautibiki. Na ni kweli mimi kabla ya kuokoka kabisa kabisa nilihangaika nao sana. Mitishamba nilitumia sana. Vidonge nilitumia sana, lakini bado pumu haikuweza kupona. Na kwa kadri ambavyo siku zilikuwa zinakwenda, ndio moja ya ugonjwa ambao ulikuwa unazidi kuongezeka kasi sana, yaani kiasi kwamba mimi kifo kilikuwa nje nje. Lakini leo niko hivi naimba msalaba mbele kwa sababu kwanza ya tumaini ambalo nimeanza kuliona kwenye maisha yangu. Nimeanza kuliona, yaani mimi sasa maisha yangu yaliyobaki ni Yesu tu, ni ibada tu, ni maombi tu, ni kufunga tu, ni kukaa ibadani tu kila siku. Sasa najua ni kweli tunaishi kwenye jamii ambayo inapitia magonjwa mengi, tabu nyingi, wengine mpaka ni Wapentekoste wako makanisani wanaumwa, wengine ndo wanaenda kwa kina Mwamposa kwenye kukombolewa udongo, kukomboa nyayo, mafuta ya upako, keki za upako. Hapana. Nikusomea Biblia hapa. Biblia hapa katika kitabu cha Zaburi 103, 103, Zaburi 103. 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, au kuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Nikuongezee na andiko lingine katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Shika hiyo pointi kwamba mjifunze kwangu. Mjifunze wapi? Kwangu. Mjifunze kwangu. Hiyo ndio pointi ambayo ishike sana hiyo. Mjifunze kwangu. Ehe. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Cha kwanza kabisa Mungu au Yesu anataka mtu ujifunze kwake kwanza, yani ujifunze kwake. Ndio maana hapo juu amesema kwamba njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mimi siwezi kuongea nje ya maisha nayoishi. Mimi ni mtu wa ibada sana. Yaani mimi kushuhudia hivi kwamba ni mzima, nilikuwa naumwa pumu, leo siumwi pumu, nilikuwa najichua kupiga punyeto, kuangalia picha za ex mitandaoni. Yaani naposhuhudia yote hayo, sio kwamba nimetabiriwa au kunywa mafuta ya upako au keki za upako ama kukombolea udongo. Hapana, mimi ni mtu wa ibada sana. Mimi tu baada ya kazi ninakuwepo katika mazingira ya ibada, ninaomba. Mimi ni mtu wa kufunga sana, mimi ni mtu wa kusoma Biblia sana, mimi ni mtu wa kukaa ibadani kila siku kama ninavyosema. Kwa hiyo uzima huu nimeupata kwa sababu ya mazingira hayo na kuishi maisha ya aina hiyo. Cha kwanza ni kujifunza neno la Mungu, kukaa ibadani, kuomba kila siku. Mimi siwezi kuongea nje Ya mfumo ambao ninaishi. Kwa hiyo kwamba kuna uwezekano wa mwanadamu kuishi duniani pasipo kuumwa. Mimi vidonge ambavyo nilikuwa natumia, vile vidonge vya pumu nishavisahau, na miaka 2 kwenye wokovu sasa, miaka 2 sijawahi kunywa vidonge vya pumu tena, na pumu haipo, haipo kabisa. Kwamba kuna uwezekano wa mwanadamu kuishi duniani pasipo kuumwa. Inawezekana hayo magonjwa yaliyokaa kwenye mwili wako wewe umetaka yaendelee kukaa, lakini mlango uko wazi. Ende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe. Ewe kijana njoo, ona furaha na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana. Ewe kijana njoo. Mungu awabariki sana. Amen.